الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون، كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. Suratu Amma, sura ambayo wengi wetu ikiwa sisi sote twaisoma mara kwa mara na twaifahamu. Sura kama hii katika maina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au katika riwaya yajulikana kwa Suratu Naba. Na neno naba katika lugha ya Kiarabu linamaanisha habari. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia mtu fasik akiwaitia habari hakikisheni, ili msende mkawadhuru watu ikawa baadaye ni mayuto yasokuwa na kubambanyika. Sura hii ikianza, Mwenyezi Mungu asema amma yatasaalun, mjadala unaoendelea mwa nini, waulizana nini? Kana kwamba kuko kwenye mivutano, kana kwamba kuna maswali mingi yatupwa ambapo yamewashughulisha watu kiasi kikubwa sana. Ni kadhia ambayo si toto, kwa kiasi imemuhusisha kila mmoja katika jamii ile kuhusu kadhia ile. Wote wakawa wakariri, wote wauliza amma yatasaalun, ni kuhusu nini waulizana, ni kuhusu nini wajadiliana, ni kitu gani ambacho kimeishughulisha jamii yote katika mjadala huu? Mwenyezi Mungu ajibu anena anin naba'il azim, amma yatasaalun anin naba'il azim. Ni habari kubwa, ni habari kubwa sana, ndipo mpaka ikapata kiasi hiki cha majadiliano. Ni habari kubwa sana, na ndipo mpaka ikawa kila mmoja, mkubwa kwa mtoto, mume kwa mke, wainga kwa wasomi, wote wajadiliana, kwa sababu habari yenyewe si toto. Anin naba'il azim. Aendelea Mwenyezi Mungu atuambia alladhi hum fihi mukhtalifun, habari ambayo kwamba wao katika habari hiyo wanakhtalifiana.
Katika aya hizi tatu Mwenyezi Mungu arakiz vitu vitatu, kwamba kuna mjadala waendelea, mjadala ambao umewatanganya watu wote na umewashirikisha wote. Pili, kinachojadiliwa ni kitu kikubwa, ani nabai alazim. Tatu, kitu hiko kinachojadiliana hakuna msimamo mmoja, hakuna maoni mamoya, kuna ikhtilafu kati yao katika kila mmoja kukiangalia kitu kile. Amma yatasaaluna anin nabai alazim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka mulahadha wowote isipokuwa mulahadha huu, sema chana nao waendelee na mijadala hiyo, watakuja kujua, kisha watakuja kujua. Sitaki kuingia katika ikhtilafu nyingi zilizoko katika tafsiri kuhusu suala ni habari gani ilikuwa ikijadiliwa hapa. Rai maarufu kwa wanazuoni na inayotiliwa nguvu na aya zinazofuatia mbele ni kwamba habari inayojadiliwa hapa ni kuhusu siku ya Kiyama. Sababu ukifuatilia baada ya Mwenyezi Mungu kunena kalla sayalamuna thumma kalla sayalamuna, ameanza alam naj'alil arda mihada waljibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha, mpaka mwisho utaziona amekuja akafika kwenye wajannatin alfafa inna yawmal fasli kana miqata, kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu siku ya Kiyama. Wengine katika mufassirina wakaja kufasiri kwamba annaba ila adhim hapa inaozungumzwa ni dhahiratu nubuwa, ni tukio la utumi alolitangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam katika mji wa Madina, ambalo lilikuwa ni tukio geni katika umma ule. Sababu katika tarikhi na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, uende ukawahofishe watu ambao hawajaijiwa na nadhir kabisa katika tarikhi yao, hawajapoa mtumi. Kwa ni jambo geni kubwa ambalo lilileta mgawanyiko mkubwa ndani ya mji wa Maka na ikhtilafu kubwa katika kulijadili jambo kama hili, na mengi yamezotajwa katika tafasiri kuhusu kuitabik mafhum ya an-naba al-azim. Lakini kitu muhimu ambacho tunataka tukielewe, siko hapa leo kuzungumza haya yote, ni kwamba Qur'ani kama namna zinavyotueleza hadithi na hususan hadithi iliyopokewa kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam, ambazo hizi ndio siku zake alioaga dunia, anena Qur'ani lau itafungwa kwenye yale matukio yalokuwa yakijiri wakati Qur'ani ikiteremka, basi itakufa Qur'ani. Yani kwa maana lau tutaitukua tabbat yada tutaifanya ya Abu Lahabi, na lau tutaitukua aya fulani tutaifanya ya Mughira, na fulani ya Abu Sufiani, na fulani ya fulani, tutazipa aya watu wake, itabaki watu wamekufa na Qur'ani imekufa na nini na wao. Qur'ani ikizungumza yazungumza kadhia ambazo zaendelea kila siku, hata kama sababu ya kuteremka ilikuwa ni fulani, ni kuelezewa tu yale aliyoyafanya fulani, likilengwa tendo alilolifanya ambalo tendo lile laweza kutoka kwa yoyote baadaye, na pindi likitoka kwa yoyote, Qur'ani yaendelea kulijadili tendo lile hata kama limekuja baada ya miaka 1400. Kwa hivyo Aya inayozungumza hapa ni kukuonesha pindi kunapokuwa na mjadala mkubwa katika jamii kuhusu jambo ambalo jambo lile litakuja kuwagawanya watu na wakose mwelekeo na wakose misimamo, na finatija Mwenyezi Mungu asema watakuja kuona matunda yake yatafika wapi. Na leo sisi tunapokuja katika jamii zetu tukitabiki hii misingi mitatu Mwenyezi Mungu alionena, kuna mjadala waendelea. Mjadala huu wamuhusisha kila mmoja, si wa kundi fulani. Ukifanya utafiti utaona jamii mzima yazungumza mjadala huu, wanaume, wanawake, watu wazima kwa vijana, wasomi kwa wainga. Na mjadala mwenyewe si jambo dogo, ni jambo kubwa. Na katika jambo hilo kuna ikhtilafu. Leo ndio twaja sisi kuangalia matatizo ya uongozi katika jamii yetu. Watu wote wazungumza kuhusu uongozi, watu wote, watu wazima kwa vijana, wanawake kwa wanaume, wasomi kwa wainga, sote ukitembea katika mabaraza, katika kila mahala wazungumza masala ya uongozi. Uongozi katika jamii ni habari kubwa, kwa sababu ni kichwa katika mwili. Huu mwili wa mwanadamu katika riwaya zafananishwa, kiongozi ni kama kichwa katika mwili. Waweza kuupata mwili waishi bila ya mikono. Aweza kiumbe akazaliwa bila ya mikono, au akazaliwa na mikono kwa matatizo fulani akakatwa mikono na akaendelea kuishi. Waweza kumwona mwanadamu aishi katika jamii bila ya maguu, sawasawa ikiwa amezaliwa hanayo au unayo lakini hayafanyi kazi, ameparalyze, kuna shalal, au amepatikana na matatizo yakakatwa lakini akaendelea kuishi. Lakini huwezi kumwona mwanadamu aishi bila kichwa, haijaonekana wala haijatokea wala ni jambo haliingia akilini. Mbali na kwamba senta ya oda zote zinazotoka leo katika mwili, senta ya fikra, senta ya mipangilio yote yanayopangwa katika kiwiliwili chako yako kwenye bongo. Leo wakati unapoinua ulimi ukanena, wakati unapoinua mkono ukataharak au guu, japokuwa ni kwa haraka ambayo huwezi kuielewa mara nyingine, lakini ni baada ya communication fulani zilizopitika na kukatoka amri kutoka kwenye bongo, ukaamrishwa mkono uinuke, ndiyo mkono ukainuka. Na pale unapomwona mtu, Mwenyezi Mungu asikujalie, ameparalyze kiungo fulani au mwili, ni wakati kunapokuwa kumeharibika mawasiliano kati ya bongo na mwili. Ile mishipa inaunganisha inaopita kwenye uti wa mgongo, wakati kunapopatikana na matatizo fulani, au mtu akapatikana na ile wanaoita umwagaji wa damu wa ndani, ikapeka ikaziba mishipa fulani, huenda ikafanya kusiwe tena na mawasiliano kati ya kiongozi na zile viungo zingine zisiweze kutaharaka. Kwa hivyo habari wanaojadiliana watu ni habari kubwa. Amma yatasaalun anin naba'il adhim, ni habari kubwa katika jamii, ni masala ya uongozi. Tatu, alladhi hum fihi mukhtalifun, Pamoja na kwamba sote la tukera tatizo hili, na sote twalizungumza, na sote twalalamika, na pamoja na kwamba habari yenyewe ni kubwa, sababu ni masala ya kitwa katika jamii, lakini twakhtalifiana, twapishana katika maoni, twatofautiana katika mielekeo, na ikhtilafu zetu zimetushughulisha na habari hii iliyo kubwa ambayo hatuna nafasi ya kuitatua mpaka tutakuja kuingiwa na chanda cha mato ambao Mwenyezi Mungu atuambia kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Leo matatizo tuliyonayo ni natija na matunda ya mengi tunayoyafanya kwa kujua au kutojua, na mengi tuliyoyafanya au yaliyofanywa na waliotutangulia tukayarithi, na ndiyo yametufikisha hapa tulipofika. Tuko katika kutanduka. Wapi tutaekelea? Nini tutafanya? Vipi tutaweza kubuni uongozi mwema katika jamii yetu? Na ni uongozi gani tunaohitajia? Mingi katika maswali haya na mfano wa haya yote yakusanywa na neno la Mwenyezi Mungu, amma yatasaalun. Ni masala yataka majibu, na insha Allahu Taala nitapenda kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake, kwa kadri tutakapokuweza kuwa pamoja, kwa sababu wengi wayajadili mambo haya, wengi wameniambia watataka yazungumze kwa upana sana na yataka miezi kuendelea nayo. Huu ni utangulizi tu, nimependa kuuanda tujadiliane katika majuma yatakayokuja kwa muda mrefu, vipi tutakuja katika kuasisi uongozi na ni uongozi aina gani. Na nitawaomba muwe wavumilivu na subra, kwa sababu ni masala marefu yataka kufuatiliwa, na hapa huwa ni dakika 20 25, na ndipo mahala tukutanapo watu wengi. Mihadhara ukipanga ni ngumu watu wetu kuinyima wakati. Kwa hiyo ningependa muwe na subra katika kufuata, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, tuwe na subra katika kuyagusa majeraha, kwa sababu tukitaka kuyakabili maradhi ni lazima tuweke mkono katika jeraha, na laweza likakugusa wewe, likanigusa mimi, likamgusa mwingine, lakini si malengo ya kukejeliana, ni masala ya kulidhihirisha tatizo liko vipi na suluhisho litapatikana vipi. Alhamdulillah, nikitaka tu kuzungumza kitu muhimu sana cha kuhusu juma lililopita na kabla lililopita, khibra au experience ambayo nimeipata moya katika mimbari hii sasa hivi nina takriban miaka 10, ni kwamba mara leo utasifiwa na huyu, mara kesho utasifiwa na mwingine. Sasa juma lililopita kuna wengine walitoka wakatoka kwamba yo ustadhi amemchapa fulani, na wale wale siku nyingine utakuja kuona wakwambia, hongera bwana, hotuba ilikuwa nzuri sana, kwa sababu siku ile imemchapa mwendani wake mwingine. Sasa vitu kama hizi ni vitu za kufanywa intiqa, yani kusikiza khutba kwa kadri inavyoana na hawa yako na kwa kadri inavyoana na hisia zako, ndio ukaitathmini. Lakini tutasameheana kwa sababu ni vitu hasas kama wanavyotuambia, ni vitu sensitive na ni vitu zina majukumu ya umma, zina majukumu ya mustakbal na kwa ajili ya historia. Habari hii ya uongozi ni habari muhimu, na ningependa tushirikiane katika maoni na katika kukosoana kwa minajili ya kutafuta mwelekeo ni upi. Na taban kitu kimoja nataka kukiweka wazi kabla sijaendelea katika kuingia katika hizi mada. Najua fikra zetu mara nyingi tukizungumza uongozi twakimbilia kwenye uongozi wa kisiasa ambao ni uongozi si upokonyi umuhimu wake wala si dharau dauri lake, ni sehemu muhimu katika jamii. Lakini masala ya uongozi ambayo napanga kuyazungumza ni mapana zaidi ya hapo. Ni uongozi wa kila nyanja, kwa sababu hizi zote ni viungo, zikiungana ndivyo zinazounda kitu kinachoitwa jamii. Ikiwa utaanza uongozi ndani ya nyumba, katika malezi, uje uongozi katika mitaa na katika jamii, upande mpaka uongozi uende katika kilele cha kisiasa na utawala wa nchi au utawala wa mui. Hizi zikiungana zote na zikaweza kutembea, ndipo pale tunapoweza kusema jamii hii ina uongozi bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki katika kuyazungumza masala kama haya. Nafikiri sote twaelewa yaliyotokea jana baina ya Mpeketoni na Witu. Habari zinazozungumzwa ni nyingi, lakini risala ile message ilikuwa lazima tuisome yatumwa kwa nani, kwa sababu ikiwa kuna watu wamekhtalifiana huko ndani ya mashamba, ikiwa kama kunavyosemwa kuna watu wameingia kwenye mashamba ya watu wakatolewa, ilikuwaje ikaja ikafungwa barabara inayowasiliana kati ya wapi, ya Amu na Mombasa, Malindi na kwingineko? Ilikuwaje wakaadhibiwa kwa kuwekwa kwa muda, wengine walikuwa wajakuzika wakakosa kuzika katika barabara ambao wasohusika na mashamba yale wala na ardhi zile? Ilikuwa ni risala kutoka kwao kuja kwetu, tuko tulioko Amu, yatumwa kwa nani na maana yake ni nini? Ni message muhimu tutataka tuisome. Kisha upande wa pili iangalie serikali inavyoreact wakati sisi tunapokuwa tuna dhulma, tuna tatizo, twajipanga kuprotest, twajipanga kufanya maandamano, kunavopangwa GSU na kunavopangwa akataao kufanya yale, kutugonga na kutupiga, hufanywa nini? Kisha uangalie kile kitendo kilichofanyika jana, serikali imefanya nini? Wameita serikali na serikali ikaenda kusikiliza. Sisi tu hapa wakati wa maandamano ya Manda, ule mkubwa wa AP alipoambiwa atoe polisi, atoe AP waje kupiga watu, Akawajibu akawaambia, mimi askari wangu sinyachi, siwezi kutoa watu kwenda kupiga katika kipindi najua kuna kibilmatali ile court order iliyotolewa kuwaondosha wale watu ilikuwa ni feki. Kisha ni court order, mbali na kwamba ilikuwa ni feki, ilikuwa haizungumzi masala ya kuwatoa watu, lakini kwa kutaka kutumia uwinga wa watu wakaifanyia yale. Kwa hivyo watu wamesimama kutetea haki yao, mimi siwezi kwenda kuwapiga. Mwajua kwa kitendo hiki amefikishwa wapi? Ameondoshwa, amepigiwa transfer, na DC amemwandikia barua mbaya sana ambayo haiwezi kumpa nafasi yoyote ya kuweza kupanda katika cheo. Angaliani hizi serikali. Lakini ule aliofanya mambo yale kama OCPD, ule aliofanya mambo yale ya kwenda kutoa watu kule, na ule watu wa Amu waliomfanyia maandamano aondolewe, akiondoshwa hapa amepandishwa cheo. Ikituambia serikali kwamba ukiwa mfisadi katika serikali hii ndio wapendwa na ndio utapanda nini cheo, na ikiwa wewe hutaki kuwa mfisadi utagandamizwa katika serikali hii. Haya ndio masala yanayoendelea. Hivi ndivyo wanavyoamiliana, ambapo leo ukweli wa mambo walikuwa watu wa Amu wafanye kitu ambacho watatambua, kwa sababu sisi pia ikiwa atakuja mtu kututetea na ale atakula dharubu kwa sababu ya kututetea sisi, na sisi wakati anakula dharubu tuwe tumwangalia tu, mwingine hatokuwa na ushujaa tena kusimama na sisi. Ni lazima tuoneshe hisia zetu kwake na vipi twaweza kumtetea, japokuwa kitasikiwa kilio chetu ama hakisikiwi, hayo ni masala mbali, lakini ni ujumbe ni lazima tuufikishe. Juzi amekuja hapa mkubwa wa AP Kenya, tukapanga grupu tunataka kwenda kumuona kumshtakia mambo haya. Ilikuwa Ramadhani hii, Ramadhani iliyopita, tukatezeshwa kuya kuya na mpaka ikafelishwa tusimuone. Tumeagana usiku, tuambiwa sijui amechukuliwa kwenda kula dina kwenye lile feri kule. Tupiga simu tuambiwa wayao sasa yao, wayao sasa yao, wayao sasa yao, mpaka mwisho na simu zikazinywa. Mpaka baadhi siku ya pili wakapatiliza, waliposikia usafiri endao Manda wakavuka kwenda kumpata Manda ili wampatilize kivovote, angalau wampe tu kama ni mawili matatu kuhusu ile hisia za watu hao. Hawataki kabisa ujumbe kama huo usikilie. Hizi ndizo serikali zinazotawala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.